Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini nichukue fursa hii nimshukuru na kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunaishi kwa amani, utulivu, umoja na mshikamano. Lakini kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye jambo la kuiunganisha nchi yetu, muungano ukaendelea kuimarika. Lakini kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama kwenye jambo zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aidha, nichukue fursa hii kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa sasa amekuwa kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kuanzia Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Piga makofi kwa Mama Samia. Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa kwenye tamasha hili kubwa la kihistoria, tamasha ambalo kuanzishwa kwake na chimbuko lake kwanza ni kuwaneemesha wananchi wa mkoa huu, lakini pia kuendelea kufanya hamasa kwa wananchi wetu waendelee kuipenda nchi yao, kutunza, kuhifadhi mazingira na kutumia nishati safi na kuachana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia ikiwemo kuni, mkaa na nishati nyingine. Aidha, nichukue fursa hii nimpongeze na kumshukuru sana mama yangu, Mama Masaburi. Hakika mama, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi kubwa tangu ukiwa bungeni katika kuwatetea na kuwasemea wananchi wa mkoa huu, hasa kina mama na watoto, maana wao ndio waathirika wakubwa wa mambo mengi katika jamii, hasa suala la matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Hongera sana Mama Janet. Ndugu zangu, mama huyu amekuwa akifanya kazi kubwa. Mimi ni shuhuda, nimeiona kazi yake ndani ya jimbo, ndani ya wilaya, ndani ya mkoa, lakini nimekuwa naishuhudia kazi yake anayoifanya tukiwa bungeni ya kuwasemea wananchi, na hiyo ndio kazi yetu wa bunge. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niseme yafuatayo katika swala zima la kuhimiza na kusisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia. La kwanza, naombeni sana Watanzania, twendeni tukaongeze jitihada na juhudi kubwa ya upandaji wa miti mingi, miti ambayo itaenda kunusuru mazingira yetu. Ndugu zangu, katika Tanzania yetu bado tunaendelea kuadhibika kutokana na athari kubwa ya uharibifu wa mazingira ambayo kubwa imesababishwa na ukataji wa miti ovyo, miti ambayo watu wameikata kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, zikiwemo shughuli za mifugo, zikiwemo shughuli za kilimo, zikiwemo shughuli za ufugaji na shughuli nyingine. Sasa nataka niwaambie Watanzania, bahati nzuri leo hapa kuna taasisi mbalimbali nimeziona. Naombeni sana taasisi mliokuja hapa kuja kuonesha maonyesho yenu yenye mnasaba na masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, twendeni tukapande miti kwa wingi. Tena nataka niwaambie taasisi zote mliokuwepo hapa, andaeni matamasha mengine makubwa kama haya yenye mnasaba wa mazingira, upandaji miti, nishati safi, tunza vyanzo vya maji, na sisi serikali tupo tayari, tuje tushirikiane na nyinyi, tuje tutunze na tuhifadhi mazingira yenu. Anzeni sasa. Taasisi binafsi za serikali, vijana, kina mama, wazazi, nyote, wanadini, wanasiasa, wote anzisheni kampeni za kupanda miti, ama ungeni mkono juhudi iliyoanzishwa na Mama Samia ya upandaji miti. Tunataka hata wanafunzi, walimu wote waendeleze kampeni ya Mama Samia ya upandaji miti Tanzania nzima, ili Tanzania yetu endelee kuwa ya kijani. Tunataka tuanze sisi, serikali tupo tayari, tuje tupande miti. Mikoa yote iendelee kuiga mfano huu, watu wote waelimishwe, kwa sababu bado kuna watu wanaendelea kuamini na wanaamini kwamba kukata miti na kuchafua mazingira ni sehemu ya wajibu wao. Ukimkuta anakata miti, ukimkosoa anakwambia nitakula nini, nitapikia nini? Sasa tuwaondoshe kule kwenye kukata miti na tuwalete kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nishati zipo nyingi, kuna nishati ya gesi, kuna nishati ya mimea, kuna nishati ya makaa mengine mbadala. Tumeyaona makaa kule, mikaa tofauti tofauti.
Kumbe ukitizama hata makatokato na majani majani mengine tunaweza kuyasarifu tukatengeneza mkaa na tukapikia chakula kikawiva. Nina imani nchi yetu itarudi kuwa ya kijani kwa kutokata miti hovyo, kwa maana kila mmoja ataweza kutumia mojawapo ya nishati hizi, ikiwa ni mkaa mbadala, ikiwa ni gesi, umeme ama biogas. Na hayo yote ili yaweze kukamilika, ni lazima pia tuwe na amani, tuitunze amani yetu. Mfano mzuri nimeona kutoka kwa majirani zetu. Amani huleta baraka, amani huleta utulivu, amani ndiyo kila kitu. Amani huleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, natamani niseme mpaka kesho, lakini naamini watu wangu wa habari mmeshapata engo ya mgeni rasmi.